Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia letu jekundu. Tuko tayari na habari moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kukuletea yote haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza tupate habari za burudani za hivi karibuni kote ulimwenguni.
Katika habari za burudani, mshindi wa Grammy Usher Raymond ataongoza onyesho la halftime la Apple Music Super Bowl huko Las Vegas. Chama cha mpira wa Marekani NFL pamoja na Apple Music na Roc Nation walitangaza siku ya Jumapili kwamba Usher ataongoza tamasha la halftime kutoka Allegiant Stadium hapo Februari 11 mwaka 2024. Nyota huyo wa muziki ambaye ameshinda tuzo 8 za Grammy alisema anatazamia kwa hamu kutumbuiza kwenye jukwaa hilo kubwa zaidi la NFL. Usher alijizolea umaarufu mkubwa na albamu yake ya Confessions ambayo iliuza zaidi ya kopi milioni 10 nchini Marekani na kumletea teuzi 8 kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2005 na kushinda 3 kati yake. Usher mwenye umri wa miaka 44 kwa sasa anaongoza maonyesho yake yanayoenda kwa jina la Usher My Way huko Las Vegas, ambayo yamevutia kwa kiasi kikubwa na kuuza tiketi zote na maoni mazuri kutoka kwa mashabiki. Pia anaanza tamasha la siku 8 la maonyesho ya usiku huko Paris siku ya Jumapili. Naye mwanamuziki Bruce Springsteen na band ya E Street, ziara yao imeahirishwa hadi mwaka 2024 kwa kuzingatia ushauri wa daktari. Mwanamuziki huyo anayejulikana pia kama The Boss, ambaye wiki iliyopita alisherehekea siku yake ya kuzaliwa akifikisha umri wa miaka 74, anaendelea kupata ahueni kutokana na kuugua ugonjwa wa vidonda vya tumbo, taarifa ya vyombo vya habari ilieleza. Kutokana na kuchukua tahadhari, sehemu iliyosalia ya ziara ya mwaka huu imesogezwa hadi mwaka ujao. Na katika fesheni, kisanduku cheusi katika bustani la Tuileries za Paris kilikuwemo kwenye mpangilio wa onyesho la Dior la SS24 wiki hii. Waigizaji maarufu kama vile Charlize Theron, Jennifer Lawrence, Jisoo, Rosalia na Robert Pattinson walikaa mstari wa mbele wakitumia kadi zao za mialiko kujipepea kutokana na joto kali. Kuta zilizofunikwa rangi za miraba za taa za LED ambazo ziligeuka kidijitali kutangaza ujumbe wa wanaharakati wa haki za wanawake. Taa hizo zilikuwa katika rangi za fushia na njano, lakini rangi kali zililenga kwenye kuta. Aida Isa, VOA News.
Na kifo cha mwimbaji wa Nigeria Mohbad kilichotokea hivi karibuni kimezua hasira na huzuni miongoni mwa mashabiki wake na wasanii wenzake. Nyota huyo wa Afrobeats mwenye umri wa miaka 27 ambaye alisajiliwa na lebo ya Naira Marley ya Marlian Music alifariki Septemba 12 katika mazingira ya kutatanisha. Mwenzangu Kali Abdu anamulika kisa hiki.
Ask about me, ask about me. Wọ́n ti lé mi, but wọ́n mú mi. Ọmọ Ọlọ́run kò lè sú mi. Seke seke bula. I'm still getting my moolah. Dollar.
Mohbad ambaye jina lake halisi lilikuwa Ilerioluwa Oladimeji Aloba alikuwa na kipaji kinachoinukia katika anga ya muziki wa Nigeria. Alikuwa ameshirikiana na wasanii kama vile Davido, Zlatan na Bella Shmurda na alijulikana kwa nyimbo zake kama vile Peace, Feel Good na Ronaldo. Kifo chake kimeibua maswali na mashaka mengi, kwani baadhi ya vyanzo vinadai kuwa alifariki kutokana na ugonjwa wa sikio, huku vingine vikieleza kuwa aliwekewa sumu na alitumia dawa nyingi, yani aliji-overdose. Ili kupata mwanga zaidi kuhusu jambo hilo, David Hundeyin, mwandishi wa habari za uchunguzi ambaye amekuwa akifuatilia kesi hiyo kwa karibu, anaelezea zaidi.
So suffice to say that this is
Kwa hivyo inatosha kusema kwamba huyu ni msanii ambaye anaonekana alipendwa sana mitaani na ambaye alikuwa na masuala mengi yaliyokuwa wazi kwa umma na kampuni yake ya awali ya rekodi na timu ya usimamizi hapo kabla, miaka na miezi kabla ya kifo chake, na sasa nadhani inajulikana kuwa kilitokea katika hali ya utatanishi. Kulikuwa na tuhuma za mambo ya kutia wasiwasi. Polisi wametangaza kuwa wanachukulia huu kuwa uchunguzi na ni wa mauaji. Kuna kila aina ya maswali kuhusu nini hasa kilitokea.
Tunachojua kwa kweli ni kwamba watu kadhaa wamejitokeza, wasanii kadhaa tofauti ambao walikuwa marafiki zake au ambao walikuwa sehemu ya lebo ya rekodi ambayo alisainiwa nayo inayoitwa Marlian Music iliyoanzishwa na msanii wa Nigeria Naira Marley.
Signed to, which is called Marlian Music, founded by Nigerian artist Naira Marley.
Eneo ambalo limezua utata mwingi ni jukumu la Naira Marley, Sam Larry na lebo ya rekodi ya Marlian Music katika kifo cha MOHBAD. Naira Marley ni mwimbaji na rapa maarufu wa Nigeria ambaye alimsaini MOHBAD kwenye lebo yake mwaka 2019, lakini waliachana hapo mwaka 2022 huku kukiwa na mizozo kadha wa kadha. Sam Larry ni mtu maarufu kwenye mitandao ya kijamii na promota ambaye ni mshirika wa Naira Marley. Wote Naira Marley na Sam Larry wamekana kuhusika kwa aina yeyote ile katika kifo cha MOHBAD, lakini mashabiki na wakosoaji wengi hawajashawishika mno na maelezo hayo yanayotolewa.
The Marlian Records entity might have been, in fact, a coordinating for the drug trafficking operation, and that Naira Marley might not, in fact, have ever left his prior mensurations as a gangster on streets of London to become an artist in Nigeria, and that the artist persona was merely a cover for what the real purpose of the so-called Marlian Music was.
Kampuni ya muziki ya Marlian inaweza kuwa kwa kweli inahusika kwa kuficha operesheni ya ulanguzi wa madawa ya kulevya na kwamba Naira Marley huenda kwa kweli hajawahi kuacha mambo yake ya awali kama vile ujambazi katika mitaa ya London na kuwa msanii nchini Nigeria, lakini kwamba uhalisia wa msanii huyo ulikuwa ni kificho tu kwa ajili ya nini hasa madhumuni ya kile kinachojulikana kama Marlian Music.
Now, some of the allegations that have been made include the allegation that some artists who were signed to the label were being forced against their will as drug couriers to do other to run other errands, which some of them were skirting the without their consent.
Sasa baadhi ya tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa ni pamoja na madai kuwa baadhi ya wasanii waliosainiwa kwenye lebo hiyo walikuwa wanalazimishwa kinyume na matakwa yao kuwa wasafirishaji wa dawa za kulevya na kufanya mambo mengine ambayo yalikuwa yanavuka mipaka ya uhalali bila ridhaa yao.
And there was
Lakini pia kulikuwa na kiasi kikubwa cha unyanyasaji wa kimwili.
a significant amount of physical abuse, allegations of sexual abuse, have not been substantiated, but these allegations have been made.
Kulikuwa na madai ya unyanyasaji wa kingono ambao ni wazi, unajua, hajathibitishwa bado. Lakini madai haya yametolewa.
But essentially, that's when MOHBAD specifically made the decision to disassociate himself from Marlian Records and do solo music and to stop making music with Records, stop associating with the so-called Marlian Gang, that they came out which have been So there's videos which have emerged which seem to corroborate this account There's videos that show him getting beaten up multiple times, one time on video, one time in a club, several occasions.
Kimsingi, hapo ndipo MOHBAD hasa alipofanya maamuzi ya kujitenga na Marlian Records na kufanya muziki kwa kujitegemea peke yake na kuacha kufanya muziki na Marlian Records na kuacha kujihusisha na kundi linalojiita Marlian ambalo lilimfuata na kusababisha maisha yake kuwa magumu sana. Kwa hivyo kumekuwa na video ambazo zimeibuka ambazo zinaonekana kuthibitisha taarifa hizi za matukio. Video hizi zinazomuonyesha akipigwa mara kadhaa, wakati mmoja kwenye utengenezaji wa video ya muziki, wakati mwingine kwenye kilabu.
And to be honest, we don't really know why these things weren't kept.
Unajua, video kadhaa kama hizi ambazo hatujui kwa nini mambo haya hayakuwekwa hadharani wakati huo.
Kifo cha MOHBAD pia kimefichua mifarakano pamoja na migogoro ndani ya tasnia ya muziki ya Nigeria, ambapo wasanii wengi wachanga wanaopata tabu kujipatia umaarufu na kukabiliwa na unyonyaji, vitisho na vurugu kutoka kwa wapinzani au lebo zao. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia masuala haya wazi wazi ni Samklef, mtayarishaji na mwimbaji wa muziki ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii wenye majina makubwa makubwa katika tasnia hiyo, akiwemo Wizkid ambaye alisaidia kumtambulisha hapo mwaka 2010 akitengeneza vibao vikubwa mno kama vile Don't Dull na Pakurumo. Anasema kwamba MOHBAD alikumbwa na tatizo ambalo limekuwa sugu mno katika tasnia ya muziki ya Nigeria kwa muda sasa.
Mohbad case.
Kesi hii ya MOHBAD imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu sana.
The only difference is that Mohbad
Tofauti pekee ni kwamba katika kesi ya MOHBAD, lebo ya rekodi ilikuwa na ghasia.
case found in kind of case like and But like other celebrities,
Walianza kumtendea, unajua, wakati unapofanya kazi na muuzaji mkuu wa dawa za kulevya, kama vile mambo ya kijambazi. Kwa maana kama watu wengine mashuhuri wanakuweka kwenye orodha yao ya watu wabaya. Tofauti ni ipi?
Hata hivyo, polisi bado wanaendelea na uchunguzi kuhusu uchunguzi wa mwili wa MOHBAD ambao umefukuliwa hapo Septemba 14. Glea haijathibitisha au kukanusha madai ya MOHBAD kujihusisha na shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya au kile kilichotokea akiwa chini ya ulinzi wao. Wakati huo Naira Marley, Sam Larry Na lebo ya Marlian Music wamekanusha makosa au uhusiano wowote na kifo cha MOHBAD na wametoa rambirambi zao kwa familia yake pamoja na mashabiki. Huku kitendawili cha kifo cha MOHBAD kikiwa bado hakijateguliwa, mashabiki wake pamoja na wasanii wenzake wanaendelea kuomboleza na kudai haki itendeke juu ya MOHBAD.
Naye mtayarishaji maarufu na mkongwe zaidi wa muziki nchini Malawi, Tapuwa Bandawe maarufu kwa jina la Taps, anasema ameanzisha ushirikiano wa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ya muziki, hii ili kuweza kukuza wanamuziki na muziki wa nchini Malawi katika ngazi ya kimataifa chini ya lebo yake ya kukuza muziki nchini humo, Pamudzi Soundscape. Bandawe anasema mpango huo unalenga kufungua milango kwa muziki na wanamuziki wa Malawi kwa zaidi ya maduka 250 ya kimataifa ya kidigitali na huduma za mtandao kama vile Spotify, iTunes na Amazon. Red Carpet ilizungumza na Bandawe kwenye studio yake katika mji mkuu wa kibiashara wa Malawi, Blantyre, na tupate vitu.
Bandawe anasema mpango huo pia unalenga kuhakikisha kuwa muziki wa Malawi unafika katika filamu za Hollywood, filamu za ujumbe maalum, filamu za Netflix na matangazo duniani kote, ambako wanamuziki wa Malawi watalipwa kwa kiwango sawa na wasanii wengine wa kimataifa. Mashirika ya muziki duniani ambayo ameshirikiana nayo katika makubaliano yaliyojumuisha Shamiso Music and Entertainment yenye makazi yake nchini Afrika Kusini, Christian Tattersfield yenye makazi yake Marekani na Mark Asherfield yenye maskani yake nchini Uingereza.
We are giving Malawians this opportunity.
Tunawapa Wamalawi hii fursa. Wanatupa muziki wao ili mradi uwe na ubora mzuri. Tunaupata kwenye jukwaa la kidijitali na pia tunasaidia kuwatafutia soko la hapa na pale, na pia jukumu kubwa ni la wasanii kujitangaza. Kwa hivyo ni kweli ni dili ya kidijitali ambayo tunawapa Wamalawi bila gharama yote kwao.
No cost to themselves.
Bandawe anasema ni wanamuziki wachache tu wa Malawi kama vile mshindi wa tuzo ya msanii wa hip hop Tryjean ambao wamefanikiwa kufika hatua ya kimataifa, lakini wengi wanaendelea kupata shida kwa sababu wana tabia ya kuiga muziki wa kigeni.
So what artists tend to do?
Kwa hivyo wasanii wanachopenda kufanya ni kuiga kutoka aina za muziki za Afrika Kusini au Nigeria. Sasa tatizo linakuja kimataifa. Ukienda Uingereza, mtu wa Uingereza atasema huu unasikika kama muziki wa Nigeria. Malawi iko Nigeria? Hapana, Malawi ni nchi tofauti, na hii inaonekana kama mapiano. Je, Malawi ipo Afrika Kusini? Hapana, wanahitaji kusikia muziki wa asili yetu, wanataka kusikia muziki wa Malawi.
Some authenticity. They want to hear Malawian music.
Bandawe anasema kwa sasa anafanya kazi na idara ya utamaduni, jumuiya ya hakimiliki ya Malawi na mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano ya Malawi kwa kwenda katika wilaya na kurekodi muziki wa asili wa Malawi.
Now, what we are encouraging.
Sasa tunachomtia moyo msanii mpya au msanii mpya wa sauti ni kwamba msanii wa Malawi na watayarishaji wa Malawi tusikilize muziki wetu wa asili na tuanze hapo na kujumuisha katika muziki mpya.
And let's incorporate it into this new vibe.
Msanii mashuhuri wa Injili Gloria Manonga anakaribisha mpango wa Bandawe.
This issue of online marketing.
Suala hili la uuzaji mtandaoni lilihitaji ufahamu mkubwa kwa wanamuziki wa nchi yetu. Hivyo kuzoea mfumo huo imekuwa ni tatizo kwa kiasi kwamba wachache tu ndio wanaweza kujua jinsi ya kuuza muziki wao duniani kote.
What to do so that we should be recognized worldwide.
Manonga ambaye pia ni rais wa zamani wa muungano wa wanamuziki wa Malawi anasema changamoto iliyopo kwa sasa ni wanamuziki wa Malawi kuwa wabunifu na kuchanganya aina za muziki za ndani na nje ya nchi ili kudumisha utambulisho wao wa Malawi kwenye soko la kimataifa.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu wa Red Carpet ndio tunakamilisha zulia letu kwa siku ya leo. Usikose kujiunga nami tena kwa habari zaidi. Tafadhali tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.